Majina naitwa Shani Mringo, ni afisa uendeshaji biashara kutoka Soko la Bidhaa Tanzania. Leo tupo katika mnada wetu wa saba chama kikuu cha RUNALI, ambapo tumeweza kuuza tani 4,000. Bei ya juu tuliyopata ni 3,060 na bei ya chini tuliyopata ni 2,610. Tunafurahi uitikio tunaopata kutoka kwa wakulima kwa kuweza kuelewa namna gani mfumo unavyofanya kazi, wao kuweza kuona uwazi na ushindani ambapo wanaendelea kuangalia wanunuzi wanaposhindana katika minada na kadhalika, kuweza kuridhia zile bei zilizopatikana kama leo ilivyotokea. Na kiukweli ni kwamba TMX inafurahi kwamba wakulima ama wananchi wanaweza kuelewa sasa nini maana ya TMX na jinsi TMX inavyofanya kazi, kwa maana ya kuweza kuleta uwazi lakini pia ushindani. Elimu hii ni endelevu. Tuliweza kuanza kwa kuweza kukutana na wakulima na kuwapa elimu, lakini pia tumeendelea kuweza kuwapa elimu kwa vitendo kama jinsi tunavyofanya kwenye minada. Tuliofanya minada ya ufuta, mbaazi pamoja na korosho. Alkadhalika, ni matumaini yetu kwamba uitikio utakuwa mkubwa misimu ijayo katika mazao mengi zaidi kuweza kuwanufaisha wakulima na wao kuweza kupata bei iliyokuwa na tija sokoni.
Asante sana. Mimi naitwa kwa jina la kutambulika, naitwa Salum Huseni, kwa jina la kutambulika zaidi ni Jibaba. Ni mkulima wa kata ya Naipanga, wilaya ya Nachingwea. Kwa mwaka huu mimi nashukuru sana uzalishaji, Mungu ameubariki, korosho zimezaa na serikali najitahidi ilileta pembejeo kwa wakati. Naomba iendelee kujitahidi pembejeo ilete kuleta hata mwezi wa tano wa nne pembejeo zipate kwa wakati. Mkulima alivyokapata pembejeo kwa wakati kidogo alijitahidi kupuliza na pembejeo kwa kweli zilitosha kwa wingi, na naomba hii hali iendelee, serikali ilijali sana mkulima.
Hasa huu mfumo mpya wa TMX unaozungumziaje?
Kwa kweli mfumo wa TMX huu mfumo ni mzuri sana. Kwanza chama kikuu hatukipi lawama. Wanatubadilishia minada mara nini? Sisi wakulima tunakuja kuona wenyewe. TMX wamekaa huko, mnunuzi anavyotaja bei zake tunaona pale tunavyotoka sasa hivi. Mimi lazima niwatangazie wakulima wenzangu, jamani, bei ya juu hii, bei ya chini hii, na hapa kuna katikati kuna bei tofauti tofauti za wakulima ambazo zinaenda kwenye kila chama, kila ghala, kila chama kilichopeleka mzigo kwenye ghala lake lina bei zake, ila bei ya chini hii, bei ya juu hii. Kwa hiyo kila mmoja ataangalia ghala lake alipeleka vipi, ila kwa TMX hii hali iendelee, hii hali ndio safi, hakuna mambo ya faraga faraga, barua nini, tunasoma wenyewe kwenye mtandao, tunaona wazi. Hii hali iendelee, serikali wametufanyia vizuri, kapani wametuletea za kisasa, tunaona tu hivi, hakuna mawe hii mara hii. Kapani ukiona 18 imesoma pale, lakini unamchukua tu kijana wako wa darasa tatu, toka nisomee namba, anasoma. Hata kama mimi mzee sijasoma, kijana anakuja anasema, babu ile pale kilo 20 inasoma. Safi sana, serikali imeamua vizuri, naona vyema kwa hilo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia leo kushuhudia jinsi mnada unavyoendeshwa si katika mfumo huu wa kidijitali. Ndio mara yangu ya kwanza kuja kujionea ya jinsi mnada unavyoendeshwa. Awali ya yote nimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan, kwa hakika amejitahidi sana kuboresha mifumo mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya ununuzi wa mazao, lakini pia nimshukuru pia na Mwenyezi Mungu amjalie. Sasa mimi ni mtu mzima kama unavyoniona, nilikuwa mtumishi serikalini, nilijiuliza nikasema na mimi nijiunge na masuala ya kilimo. Watu wengi walinidiscourage, walinikatisha tamaa, lakini mimi nikasema najiunga tu, tapambana. Kwa hiyo nimeshuhudia mabadiliko mbalimbali, huu ukiwa ni mwaka wa 11 tangu nimestaafu. Yaani kila stage nimeshuhudia. Wakati ule mnada ufanyiki kwa uwazi kama ulivyo sasa hivi. Nilikuwa namsikiliza Rais Samia na watendaji wake huku wilayani ya jinsi wanavyotuhamasisha wakulima na kututia moyo kwamba watafuatilia masuala yetu ya kilimo.
Bahati mzuri leo nimeshuhudia mnada ukifanyika kwa uwazi, hakuna aliyehangaika. Watu tumetulia pale, tunacheki kwenye mtandao, yaani hakuna tu aliyehangaika. Tunaangalia jinsi wanunuzi wanavyoshindana. Wanachingwea, alhamdulillah, tumefikia bado tunacheza na 3,000. Kiwango kile cha 3,000 kwa kilo ni kikubwa sana ambacho kimechukuliwa na wanunuzi ukilinganisha kile kilicho chini ya 3,000 na kitu.